Riwaya Nguu za Jadi na Clara Momanyi. Swali: tangu lini mke amuulize mumewe kule aendako au atokako? Ama kweli wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee. Swali la kwanza, yaweke maneno haya katika muktadha wake. Katika njia ya kihoja, msemaji ni Mrima, mnenewa ni Mangwasha. Mahali wako nyumbani kwao. Kiini ama sababu ni baada ya Mangwasha kumuuliza mumewe sababu ya kufika nyumbani alfajiri akiwa amechelewa, ndiposa Mrima akamjibu kwa haya maneno. Vilevile unaweza jibu katika njia ya kihaya kwa kusema maneno haya yalisemwa na Mrima akimwambia Mangwasha wakiwa nyumbani kwao. Ni baada ya Mangwasha kumuuliza mumewe sababu ya kufika nyumbani alfajiri akiwa amechelewa, ndiposa Mrima akamjibu kwa haya maneno. Swali la pili, kwa kutoa mfano, taja mbinu ya lugha iliyotumika. Alama mbili. Kwanza kuna swali balagha. Tangu lini mke amuulize mumewe kule aendako au atokako? Kuna mdokezo atokako, kisha kuna alama dukuduku. Aha, swali la tatu, eleza umuhimu wa msemaji. Msemaji nani? Ni Mrima. Umuhimu wake haswa nini? Anaendeleza ploti katika riwaya, ni vitushi. Anaendeleza sifa za Mangwasha kwamba ni mwenye uwajibikaji. Ni kielelezo cha wanaume ambao hawawajibiki katika familia zao. Anakuza maudhui ya ubabe dume ama utamaduni. Anakuza mtindo, mfano ni mbinu rejeshi. Kwa hivyo wakati ambapo unapoulizwa umuhimu wa msemaji, unafaa kuangalia nini? Angalia jinsi ambavyo anapoendeleza ploti. Angalia jinsi ambavyo sifa zake zinakuzwa. Aha, na jinsi anavyokuza sifa za wahusika wengine. Yeye ni kielelezo kipi katika jamii? Amesawiriwa vipi katika jamii? Kwa hivyo labda utaleta pale maudhui. Vile vile angalia jinsi ambavyo iwapo anakuza mitindo inayopatikana katika mandhari yake. Hapo utakuwa umejibu swali lako vizuri. Swali la nne, kwa kutoa mifano 10 kutoka riwayani, fafanua jinsi mwanamke amesawiriwa katika jamii ya Matuo. Kwa hivyo wakati ambapo unapoulizwa kufafanua jinsi mwanamke jinsi ambavyo amesawiriwa, itakuwa vizuri iwapo utazungumzia sifa na maudhui ambayo mwanamke amechukua nafasi hiyo katika riwayani. Na lazima tena uwe makini juu unaweza uliza swali ambapo unaulizwa fafanue jinsi mwanamke amesawiriwa chanya ama asi katika jamii. Kwa hivyo kama itakuwa ni asi, utakuwa unazungumzia yale mambo ambayo yanaleta negativity katika jamii, na kama ni chanya ni positive. Kwa hivyo kulingana na swali hile unayachanganya. Maudhui ya nafasi ya mwanamke yanajitokeza kupitia Mangwasha anayejitambulisha kama mtetezi na mpiganiaji wa haki za watoto, vijana na wanaodhulumiwa katika jamii. Unapata kwamba mwanamke huyu akishirikiana na wengine kama Mbungulu anafahamu kuwanasua watoto wa kike waliokuwa wamenaswa katika mtego wa Sihaba aliyetaka kujitajirisha kupitia kwao. Maudhui ya nafasi ya mwanamke pia yanaendelezwa kupitia kwa Mbungulu anayejitokeza kama mhafidhina wa utamaduni wa jamii yake na majukumu ya mwanamke katika utamaduni huu. Anafanya nini? Anaendeleza uhifadhi wa mila zilizowekwa na jamii yake hasa pale anapomshauri Mangwasha kuhusu mafunzo aliyofunzwa na jamii yake, hasa pale unyagoni na kungwi aliyekuwa mwalimu wake. Maudhui haya pia yanajitokeza kupitia kwa Mrima aliyezingatia masharti ya jamii yake iliyosheheni ubabe dume unaomdhalilisha mwanamke kiasi cha kutomsikiliza mkewe. Mangwasha anasimama kidete na kutimiza wajibu wake katika ndoa licha ya kwamba mumewe anamtupa. Tunamuona jinsi anavyojizatiti kuwatunza wanawe pale mumewe alipomtoroka kutokana na anasa za ulevi, ambao twaelewa kwamba aliyesababisha Mrima kuitelekeza familia yake ni Sagilu. Kumbuka kwamba Sagilu alikuwa anamfuata Mangwasha tangu akiwa msichana. Ndio maana anajaribu kuisambaratisha ndoa yake kwa kutumia na kumpa pesa Mrima aelekee pale Pondamali. Maudhui haya pia yanaonyesha kwamba mwanamke athaminiwi kama kiumbe sawa na mwanamume. Mfano mzuri ni Mangwasha ambayo anaambiwa si vizuri kujiingisha katika siasa. Maudhui ya nafasi ya mwanamke kama asiyeheshimiwa yanajitokeza kupitia kwa Sagilu ambaye anamchukua mwanamke kama pambo tu na anayeweza kushawishiwa kwa urahisi kwa kutumia pesa. Tunaambiwa kwamba huyu mtu Sagilu alikuwa anabadilisha wanawake jinsi anavyobadilisha magari. Kwa upande mwingine, maudhui haya yanabainisha nafasi ya mwanamke kama katili, mzinzi na mwenye ubinafsi kama vile Sihaba, Cheia, mifano tu. Kupitia kwa Sihaba, mwanamke anajitokeza kama kielelezo kibaya kwa jamii hasa anapofananishwa na mabaya yote yanayokumba ulimwengu. Tafadhali tazama Kisasili kinachosimuliwa na Sauni akiambia Sagura na Lonare jinsi ambavyo Lilit na Adamu walivyotengana. Taswira mbaya ya mwanamke inaonekana pia kupitia kwa wahusika wa kike kama vile Mbwashu, Nansia na Cheia ambao wanajitokeza kama vitegemezi vya wanaume. Mbwashu anashirikiana na wanaume kama Mtemi Lesulia kujinufaisha kiuchumi, ilhali Nansia anaishi chini ya mpawa za mumewe ili kujiimarisha kiuchumi na kimaisha. Ni mifano tu. Kuna swali pale. Jamii ya Matuo katika riwaya ya Nguu za Jadi imekumbwa na usaliti, si haba. Kwa kutoa mifano mwafaka riwayani, onyesha ukweli wa kauli hii. Alama 20. Kwa hivyo utakuwa unazungumzia maudhui ya usaliti, jinsi unavyojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Kwanza, Chifu Mshabaha anaisaliti jamii ya Waketwa kwa kushiriki katika njama ya kuwaondoa kutoka katika makao yao. Chifu anamsaliti Mangwasha anapompa Mrima bahasha ya pesa kama hongo ya kuendesha kampeni za Mtemi Lesulia, kinyume na matakwa ya jamii yake. Vilevile usaliti unaendelezwa na chifu pale anapomsaliti Mangwasha kwa kumleta msichana mwingine kazini kwake ili kumfuta yeye kazi. Maudhui ya usaliti yanajitokeza kupitia kwa Mtemi Lesulia pale anapousaliti uaminifu wa Ngoswe kwa kuambia waende kuvuruga amani wakati wa uteuzi wa viongozi ili kuhakikisha ushindi unamwendea Sagilu bila kujali iwapo wangeuliwa na askari. Vilevile ni ukatili. Mtemi anaisaliti nchi pamoja na wananchi wa Matuo kwa kusorotesha uchumi kupitia kwa sera mbovu za uongozi na ufisadi uliokithiri. Sita, anaisaliti jamii ya Waketwa kwa kuibagua katika ajira, biashara, hata katika makazi yao. Maudhui ya usaliti yanajitokeza kupitia kwa Mtemi Lesulia pia, kwani licha ya mwanasheria Mafamba kuifanyia serikali yake kazi na kumfichia uovu wake katika kesi za ufisadi, anamnyang'anya cheti cha wanasheria na kumtowesha kutoka mjini Taria. Pia anamnyang'anya hakimu cheti chake cha wanasheria na kumfuta kazi.
licha ya kwamba alikuwa akitelekeza majukumu yake kulingana na sheria. Ni usaliti mkubwa. Maudhui ya usaliti yanaendelezwa na Sagilu anapoisaliti jamii ya Waketwa walioishi Matango kwa kushiriki katika kuchoma makazi yao licha ya kwamba yeye mwenyewe alitaka achaguliwe kuwa mbunge wao, mbunge wa eneo la Matango. Sagilu anamsaliti Mrima kwa kumhonga pesa ashiriki katika anasa huku akijua alimtaka mkewe kimapenzi. Sagilu anamsaliti Mangwasha kwa kumtembelea na kujifanya anayejali maslahi yake, ilhali ndiye aliyemfadhili Mrima kushiriki ulevi na anasa hadi kufutwa kazi. Sagilu anamsaliti mwanawe Mashauri kwa kumnyang'anya mchumba wake Cheia bila kujali heshima yake. Kweli. Pia anamsaliti Mtemi Lesulia, huyu ni Sagilu, kwa kumhakikishia kuwa kila kitu kiko shwari wakati wa uchaguzi mkuu, huku akijua kwamba katu Lesulia hangeshinda katika uchaguzi huo. Kupitia kwa Mrima, maudhui ya usaliti yanabainika anapoisaliti jamii yake kwa kushirikiana na Sagilu huku mkewe na wanawe wakiteseka. Mrima pia anamsaliti mkewe kwa kufanya usuhuba na wanawake nje ya ndoa, hasa kupitia kwa barua anayoipata Mangwasha, huku mkewe akijitahidi kuitunza familia bila usaidizi kutoka kwake. Usaliti pia unajitokeza pale Mrima anapoisaliti jamii yake hasa Lonare na wengine, ilhali akijua huyu alikuwa adui wa Waketwa. Maudhui haya pia yanaendelezwa na Cheia anayemsaliti Mashauri anapokubali kufanya usuhuba na Sagilu bila kujali kuwa huyu alikuwa mzazi wa Mashauri. Nanzia anamsaliti mumewe Mtemi Lesulia pale anapofanya usuhuba na Mhindi pamoja na Sagilu na kuzaa watoto nje ya ndoa. Naamini kwamba zao la mapenzi yao Mhindi na Nanzia ni mtoto Mdando ambaye aliandamana na babaye pale ughaibuni na hakuwahi rudi. Usaliti wa Mbwashu unatokea pale anapotorokea Ulaya baada ya Mtemi Lesulia kushindwa katika uchaguzi mkuu. Anamtoroka baada ya kutajirika kutokana na utawala wake huku akimwacha na fedheha ambayo hakutaka kushiriki wala kujihusisha na uovu waliofanya pamoja wakati wa utawala wake. Asante kwa kutazama, usikose kusubscribe ndio upate mengine mengi kutoka chaneli hii. Ubarikiwe.